Yesu amekwisha kutenda hapa. Bibi naona amekuwa mwepesi kabisa. Bibi amekuwa mwepesi kabisa. Bibi amekuwa yuko gym, bibi yuko gym anatia mazoezi. Aweza yote, aweza yote, aweza yote. Aweza yote, aweza yote, aweza yote. Aweza yote, aweza yote, aweza yote. Amen. Bibi, jina lako nani?
Jina langu Agnes.
Kutoka wapi?
Nimetoka Mlandizi. Mlandizi Mzenga.
Mlandizi Mzenga. Ulikuja na tatizo gani bibi?
Kuja.
Unaitwa nani?
Naitwa Agnes.
Agnes, ulikuja na matatizo gani?
Miguu, magoti hayana kunyayo na kiuno. Yaani nilikuwa sitembei yani. Mungu namshukuru. Namshukuru Mungu. Asante Mungu, asante. Sijui nitamlipa nini. Sijui nitamlipa nini kama naendelea sijui nimlipe nini. Na naokoka. Kuanzia leo naokoka Mungu. Naokoka naokoka tu. Kwa mateso niliyopata siendi uani. Yaani sijui nina miaka mingapi. Mungu ndo anajua. Mimi sijui. Kwa kweli sisemi mengi.
Yesu anaweza. Yesu.
Mungu anaweza. Kweli.
Umekanyaga mafuta hapo?
Hapana.
Umekula udongo?
Sijakula udongo wala mafuta.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu tu.
Umeshangaa unatia zoezi.
Nafanya hivi, nafanya hivi. Mungu huyu mwacha aitwe Mungu. Mwacha aitwe Yesu. Huyu hapa mchungaji huyu ni baba watoto wangu. Tumezaa watoto wetu na huyu na mwenzangu akawa anaumwa. Ameumwa we halafu haongei. Anachoongea we hukielewi mpaka sasa hivi.
Lakini naona ametia bidii anakanyaga hapa sasa.
Kutembea anatembea. Huyu kutembea kidogo alikuwa anatembea ila kuongea Hawezi.
hawezi. Na huyu ni mtoto wenu?
Huyu hapa.
Yuko wapi?
Huyu hapa.
Aha.
Mimi napiga naye.
Ndio hawezi kuongea huyu. Hebu mpe. Hebu lete mic.
Anaongea.
Huo mimi naupiga kweli kweli huu. Hamna wasiwasi. Usiwe na wasiwasi.
Ndio alisema hawezi kuongea bwana.
Bwana.
Muujiza umeshafanyika baba, jamaa anapiga. Aweza yote, aweza yote.
Aweza yote, aweza yote, aweza yote Yesu.
Twende bibi.
Aweza, aweza yote.
Twende bibi.
Aweza yote, aweza yote.
Baba, Baba, oh.
Aweza yote, aweza Aweza yote, aweza yote.
Yesu, aweza yote.
Aweza yote, aweza yote.
Asante sana. Huyu wewe ulikuja na tatizo gani?
Mimi nilikuja kuwaleta hao wazee hapa, niko nao.
Wazee. Unaonaje sasa?
Maendeleo mazuri kwa kweli. Kwa sababu kama hivi unaona mzee anazungumza anakuambia ana wasiwasi.
Umeona maajabu?
Maajabu. Ndani ya miaka miwili huyu mzee hawezi kuongea kitu chochote.
I say. Na kwenye darasa haongei.
Yaani mimi ndo nilikuwa mtu wa kumzungumzia.
I say, umeshangaa wanasema mimi napiga zote.
Anakuambia kama kazi.
Hebu tuambie mzee wangu, unapiga yote?
Unasemaje? Hamna wasiwasi.
Hamna wasiwasi.
Hapa tusibe sibe tu. Hapa kitu hiki. Sisi hapa wanatuziba sana hapa.
Yesu sema Yesu.
Kwenye Kwenye heka heka hapa.
Pa heka heka hapa.
Ulimi umefunguka.
Ndio tunabanwa sana hapa. Tunabanwa sana hapa.
Jamani, piga makofi kwa Yesu. Kwa hiyo wazee wako wote ndio umewaleta wewe?
Yeah, hawa niko nao. Yani hawa wazee wanaishi Mlandizi, lakini walikuwa wanakaa hapa Kibo zamani.
Okay.
Sasa hivi wako shamba Mlandizi kule ndipo wanapokaa.
Mlipata taarifa mkaja huko?
Na tuna shangazi yetu ambaye yuko UK yuko, ambaye yeye ndo akasema bana wachukueni wale wazee mwende nao sehemu fulani.
Wametenda kazi wale.
Yeah.
Mbarikiwe sana. Msikose hapa tena. Bibi njoo. Umetia zoezi. Unanyuka mwenyewe kama kijana. Kama kijana. Jamani. Yesu anaweza. Niliwaambieni kwamba kwa Yesu kupona ni kitu uhitaji mafuta wala maji wala makorokoro, unahitaji kutumika tu. Bibi ukirudi shamba kule. Huyu ndio.
Ni mke wangu wa ndoa huyu.
Basi. Kila kitu kwisha. Hebu aweza yote, tende za yote. Mshike mume wako mwende. Mshike mume wako twende.
Aweza yote, aweza yote, aweza yote, aweza, aweza.
Aweza yote. Yesu aweza yote. Sikilizeni. Katoka UK, anaitwa nani dada?
Anaitwa Mary John.
Mary Dione.
Yeah.
Kawaambia pelekeni pale. Wanaona. Watu walio nje kule wanaona sana kuliko ndani ya Tanzania. Ndani ya Tanzania ili waone lazima tuingie kwa radio ama kwa TV. Wakiona wao hapa hapatoshi. Hapa hapatoshi kabisa. Lakini nje kule wanaona na wanatuma ndugu zao sana, wanashangaa wa Tanzania mna mahali wanaombea hivi bado mnazunguka na manabii wa maji. Kumbe maskini ya Mungu huku watu hawaoni. Lakini tumekuja Dar es Salaam ili watu waone. Tutaingia kwa TV, tutaingia kwa radio, watu wataona. Hapa kunaweza kukawa na ibada 3 mpaka 5. Ndio maana tumetengeneza AC. Hizi AC ni kwa ajili ya wanaingia na kutoka. Hakutakuwa cha Kibaha wala Mlandizi, itakuwa ni safari, unakuja. Unaingia, unasali, unaondoka, unaingia ibada ya pili, unasali ibada ya 3 mpaka 5. Tutakuwa tunaanza saa 1 hapa. Unasali mpaka saa 3, unarudi huko kwenu. Wanaingia wengine. Wanasali mpaka saa 6, wanarudi kwao. Wanaingia wengine mpaka saa 12 itakuwa shughuli inaendelea. Wangapi wanaamini inawezekana? Haya. Ndio maana tuka install hizi ni unity ili tulikuwa na vision ya mbali sana. Na ndio maana lazima tuweke transformer ili kukamilisha maono tulio nayo. Amen. Hatuna option. Amen. Lazima ifanyike. Nitamuomba Mungu, Bwana Samuel, Mungu akupe tenda ya milioni 250, milioni 80. Ukipata hata milioni 50 tu, milioni 10 hapa ni kitu kidogo sana. Kuisha kabisa, wala uhitaji hata chochote. Unasema watu wasisumbuliwe. Nani mwingine nimwombee apate milioni hizo?
Billions, I need a billions of money.
Utapokea. Yaani naishi sana kwa Bwana. Nilikwenda Morogoro nikamwambia unahitaji nini wewe? Wewe kwenda kongamano 60,000. Mungu akampa milioni 6. Nikakuta nimeenda Morogoro nikakuta ameshanyanyua nyumba yake, ameibomoa yote, kaiongeza juu, kaweka paa lingine. Wanamwambia mtaani pale, wanasema da, huyu bwana amejiunga na kanisa, yani Nyoni amefungua kanisa lake. Ameshatoboa, wanamueleza mitaani mafundi wenzie, jamaa huyu ni hatari. Hizi hela kazitoa wapi huyu bwana? Au kajiunga? Kumbe ni maombezi tu. Amen. Kaomba 60 ya kwenda Karagwe kongamano kupata milioni 6. Rahisi tu, nimwambia weka mikono yako juu na familia yako. Tukaomba. Mungu kwake ni kitu kidogo.
Ninapozungumza tunahitaji milioni 8, wewe usije ukasikitika au ukalalamika kwamba hizi hela tutazipata wapi? Tutakuja kuchangishwa, utalaaniwa. Mungu ana pesa. Wewe unafikiri akimbariki Upendo au Mariamu hapo, sasa kutetea milioni 3? Mariamu yuko wapi? Upo nyuma kule. Ukibarikiwa Mungu amekufungua milioni 20 kule, utashindwa hizi 3? Nakuombea tu mara moja na milango inafunguka, unabarikiwa. Kwa Mungu ni vyepesi. Ndio maana mimi nikisema hapa siangaliagi watu, namwangalia nani? Bwana. Najua Mungu anaweza kumfanya mtu mnyonge kabisa kamketisha pamoja na mtu akaleta hela mara moja tu, inawezekana. Naweza kuwa na mtu yuko nje ananitazama kwa YouTube sasa, hizi milioni 8 ikawa ni cha mtoto kwake, akasema mimi nitazilipa. Hakuna jambo gumu, msiwe mnamwekea Mungu mipaka. Tenda kazi anahangaika tu, sasa michango imeanza. Usiwe na roho hizo. Muaminini Yesu. Unapiga kelele, Baba songa mbele, tuko nyuma yako. Hivyo tu. Mungu anachohitaji ni imani tu, sio mashaka. Mwenye masikio asikie. Sasa babu yangu hapa nakuombea, Yesu autunze muujiza wako. Mungu Yesu akuendelee kukuponya bibi, ulime. Unataka kukulima?
Nataka kulima.
Aya, nenda ukalime, ushike jembe kama kijana.
Kama kijana Amen.
katika jina la Yesu. Aya, nenda na uzima wenu. Yesu akubariki kwa kuwaongoza hawa wazee. Baraka na wewe uondoke nazo katika jina la Yesu. Amen. Amen. Jina lako nani?